Ona.
Utaona kwenye makoko.
Chumvi na Zembwela wanasemekana Magoma amewatikisa. Sasa naomba Chumvi sasa hivi tuthibitishie Magoma hajakutikisa.
Ah.
Ndio.
Sasa mimi natulia na kuangalia.
Bwana Magoma
Ndio.
Tuone, je, Magoma amekutikisa?
kakutikisa
Sasa Raia Mwema.
Naam. Muungwana ni kitendo.
Ndio.
Bwana wewe.
Magoma wewe.
Raia Mwema, muungwana ni kitendo kama unavyosema, limeandika Waziri Nape achafua hewa
Naam bwana. Naam bwana.
Tena.
baada ya bao la mkono, aja na mbinu mpya. Amos Makalla amjia juu, aisafisha CCM. Sasa mwenyewe baadaye, baada ya kuona ule mjadala umekuwa mkali sana mitandaoni, akasema bwana, ile ilikuwa kauli ya utani utani tu. Tusichukulie vitu vingine wakati mwingine serious. Mimi tulikuwa tunapiga utani utani, na ndio siasa ilivyo.
Mi nimemuelewa kwenye eneo la utani. Unajua utani bwana huo ukiona watu wametaniana afu wameendelea kucheka, kilichokuwepo pale ni utani kweli.
Ukiona watu wametaniana alafu watu wameendelea kucheka ni utani kweli.
Kilichokuwepo pale, ukiona watu wametaniana afu wamerukiana, kilichokuwepo pale
Sio utani ule. Watu wale walicheka. Watu walicheka.
Ndio. Hata yeye waongeaji wake alikuwa anacheka muda wote tu.
Anacheka.
Ila sasa tabu inakuja ni sawa sawa wewe unafanya utani afu uko ukweni. Yaani unatakiwa umakini mwingi sana.
Utani ukiufanyia ukweni.
Anatakiwa umakini mwingi sana kwa sababu anaweza akatokea hata mdogo wake na baba mkwe wako tu akaanzisha lolote tu. Atatania, ulikuwa ni muda wa kula, kwa nini analeta utani? Ya, ikawa mada ujue.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine tunahitajika kidogo kuangalia hapa ninapotania hapa
Bwana hapa sawa sawa.
panaweza pakawa sawa, lakini haitokei hila.
Lakini bahati njema yeye hakuwa ukweni jana.
Jana masuala ya kisiasa ni kama ukweni tu.
Ile kauli yake ile.
Kwa sensitive sana.
Bwana.
Kurasa za magazeti.